Bwana asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa mahubiri haya ya wakati huu wa utulivu kabisa. Ninatambua ya kwamba umekuwa ukibarikiwa na Hope Channel TV na wakati huu wa neno la uzima, wakati ambapo akili imetulia, wakati ambapo umejituliza na umebarikiwa kufuatilia vipindi hivi. Nikupe pole kwa majukumu na harakati za maisha, lakini pia katika wakati wa utulivu Mungu anataka kusema nawe. Bado neno lake linaweza kuwa sehemu ya tulizo lako halisi na Mungu atakubariki sana. Ndugu mtazamaji, mimi ni mchungaji Fadhili Samuel Lubua ambaye utakuwa nami katika kipindi hiki na Bwana atakubariki katika mahubiri haya ambayo yatakupatia amani, amani ya kweli, amani ambayo ni ile itokayo kwa Bwana. Na dada, kaka, baba, mama, mzee na mtoto, mtu yeyote ambaye unafuatilia vipindi hivi, unaweza kuwa pamoja nami katika wakati huu wa neno ambalo linakuelekeza kwa Bwana na utulivu wa kweli wa moyoni ambao dawa ya moyo ni Yesu Kristo. Daudi aliwahi kusema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, e Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi. Tunahitaji ushindi wa dhambi, tunahitaji ushindi wa kukabili maisha, tunahitaji namna ya kuvuka kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine. Ni kupitia kipindi hiki cha hubiri la wakati huu, neno la nguvu, neno linaloleta matumaini mapya katika mioyo yetu. Ninajua ya kwamba utabarikiwa sana na Mungu atakuwa pamoja nawe, atakuwa pamoja nami hata mwisho. Kila mmoja atabarikiwa. Ikiwa ndipo unafungulia TV yako, unaweza ukamwalika mtu fulani kutokea mahali pengine kwa kumpigia simu kufuatilia hubiri hili ambalo litatupatia tulizo la matumaini mapya kabla hatujaenda katika usingizi katika usiku wa leo. Na tunaenda kuwa na hubiri ambalo lina kichwa kinachosema dawa ya adui. Dawa ya adui. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante sana kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa kutupatia wakati huu wa neno la nguvu, neno la uzima, neno ambalo likitamkwa mambo yetu yanabadilika, neno ambalo likisemwa kila ambacho kilikuwa kimeharibika kinatengenezeka. Ninajua ya kwamba umenituma kusema na kunena wakati huu na mama ambaye amekata tamaa, na baba ambaye anashindwa kusonga mbele. Yuko binti ambaye hata haoni furaha tena, lakini yupo kijana ambaye anatamani kutoboza na kutokeza. Wako watoto wa mashuleni, watoto ambao wanapitia changamoto pia katika utoto wao, lakini yumkini wako wazee. Lakini humu ninasema na watu ambao wengine wako magerezani, wako wengine ambao naongea nao katika bonde la kukata tamaa. Lakini kwa kuwa umenijalia kunipatia wakati huu wa kusema na watakatifu wako, ninakuomba mapenzi yako yakawe juu, mimi nishuke, wewe uinuliwe. Kaa nasi hivi tunavyoanza kipindi mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, tunajifunza na tunaenda katika hubiri ambalo lina kichwa kinachosema dawa ya adui. Ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu ambao unaweza kushangaa wakati wowote na siku yoyote, mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako wa karibu, mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni swaiba, mmeshibana, mnaenda vizuri, mnafurahiana, ghafla ghafla urafiki wenu unavunjika, ghafla uadui unaanza. Ndiyo, Yesu Kristo ndiye mfano wetu wa kwanza wa kuigwa katika sayari hii dunia, ambaye alikuja kutoka mbinguni akaja akakaa pamoja nasi na akafanya maskani pamoja na wanadamu. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya mwanadamu. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yangu na yako, lakini pamoja na kuja kwake akiwa ameshuka kwa lengo la kumwokoa mwanadamu, Yesu Kristo aliona umuhimu wa kutengeneza marafiki. Ilikuwa si rahisi yeye kukamilisha tukio au zoezi la ukombozi kama si kutengeneza jopo la watu, jopo la marafiki, wanafunzi hawa ambao Aliona kwa kuwa karibu nao angeweza kusonga mbele na kazi yake ya ukombozi ingekamilika. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, kabla hatujaenda sana kuangalia nguvu au dawa ya adui, ni lazima tuone pia umuhimu wa marafiki. Na hapa ndipo ninapotaka kuweka neno hili bayana kwa kukuambia ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji ambaye unatazama kipindi hiki cha Neno la Nguvu, ya kwamba marafiki ni watu muhimu sana. Mimi na wewe tunavyoishi tunahitaji kupata marafiki. Mimi na wewe tunavyoishi hatuwezi kukaa peke yetu, tunahitaji watu ili safari ya maisha iendelee. Mimi na wewe tunahitaji marafiki. Kwa hiyo marafiki ni watu wa msingi sana, japokuwa unapaswa kutazama kwa kina ni nani ambaye anakuwa rafiki yako na ni kitu gani ambacho mnaweza mkashiriki. Maana tunasema, Waswahili wanasema ukitaka kumjua mtu fulani wajue marafiki zake. Ukishawajua marafiki zake umemfahamu huyo mtu kwa kina. Kwa hiyo marafiki wanaweza kuwa sehemu ya tafsiri ya maisha yako. Na hata hivyo, wakati fulani Suleimani akasema watu wawili wanaweza kwendaje pamoja wasipopatana? Kwa hiyo kabla hujatengeneza rafiki ni lazima pia na ni busara pia kuona ya kwamba je, mtu huyu aweza kuwa mtu mwema, anaweza kunisaidia, anaweza kuwa mtu wa manufaa. Kuna marafiki wengine tumejiunga nao wameshusha chini uwezo wetu badala ya kuupandisha, wamekuwa changamoto badala ya kuwa baraka. Kuna marafiki ambao tumejiunga nao katika maisha yetu wamekuwa laana badala ya kuwa baraka, wamekuwa vizuizi badala ya kuwa mlango wa kupitia, wamekuwa ni watu ambao wanatuumiza, wamekuwa wakituumiza kwa namna moja au nyingine badala ya kuwa sababu ya furaha yetu. Lengo la rafiki, lengo la kuwa na mtu wa karibu ni yule ambaye anakubeba, anakusaidia, anakuwa sababu ya furaha kipindi cha huzuni, anakuwa mtu wa kukuinua unapoanguka chini. Rafiki ni yule mtu ambaye analichukua tatizo lako na kuwa la kwake. Na wakati fulani marafiki wamekuwa watu wa muhimu kuliko hata ndugu. Na hata vile Suleiman amewahi kusema ya kwamba wakati fulani rafiki anakuwa ni zaidi ya ndugu, anakuwa ni mtu wa karibu kuliko ndugu. Kwa hivyo marafiki ni watu wa muhimu sana, na Biblia pia inatambua kwamba ni muhimu na ni busara kuwa na marafiki. Lakini katika kuwa na marafiki kuna namna ambayo unaweza ukaitazama na kuna ambayo naweza nikaitazama. Ndipo Suleiman akatoa pia dira akasema, ajitafutiaye marafiki wengi anajitafutia uangamivu wa nafsi yake mwenyewe. Ndiyo, hatupaswi kutokuwa na marafiki, lakini pia tunapaswa kuona ya kwamba wasiwe wengi sana kiasi cha kutufanya kujiingiza katika uangamivu wetu wenyewe. Ndiyo, utakuwa na watu ambao mnasalimiana kila mahali, unawapa usikivu wako, unawapa muda wako, lakini lazima uwe makini katika kutengeneza marafiki. Na hili lazima lieleweke pia, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Neno la Usiku katika wakati wa utulivu, ya kwamba kuwa rafiki wa mtu ni uchaguzi, lakini kuwapenda watu wote ni sheria ya mbinguni. Kwa hiyo lazima ulielewe hili kwa kina kwamba kuwa na urafiki wa mtu na mtu fulani ni uchaguzi ambao mimi na wewe tunaweza tukaufanya. Na hivyo tunapaswa pia kuwa makini katika kuwa na marafiki. Lakini lazima pia lifahamike ya kwamba kama kuwa na urafiki na mtu ni uchaguzi ambao unaweza ukaingia katika maombi ya kina, ukaomba, ukavuta subira ya kwamba Bwana, nimekuwa na watu ambao wamekuwa wakinikatisha tamaa, nimekuwa na watu ambao sio marafiki wa kweli, sasa nataka kutembea katika barabara ya marafiki. Na ndipo nataka nikupe ushauri baada ya kuwa unaniambia mchungaji, marafiki niliokuwa nao, marafiki ambao niliweka ubia nao, hata si watu wema tena kwangu. Dawa ya pekee inapatikana hapa, ushauri wa pekee unapatikana hapa, ya kwamba kuwa na marafiki ni kitu chema, tena ni jambo la msingi. Yesu mwenyewe katika zoezi la ukombozi ili mlazimu kutengeneza jopo la marafiki ambao walikuwa wa karibu sana, licha ya kuwa na wanafunzi 12, lakini alitengeneza jopo la marafiki ambao walikuwa ni Yohana, Yakobo na Petro. Hawa Alikuwa akiwapenda sana na Petro alikuwa ni rafiki wa karibu zaidi na Yesu Kristo. Lakini hili linatuonyesha kwamba hata sisi tunahitaji hao marafiki. Sasa katika kutengeneza marafiki inahitaji maombi mengi, unyenyekevu mkubwa, namna ya kumtengeneza mtu kuwa rafiki yako, sio tu ile ya kibinadamu, sio ile tu ya kwamba umezoeana na mtu. Watu wengine tumewafanya kwa marafiki na wamekuwa vichomi, wamekuwa vitu vya ajabu, wamekuwa watu wa ajabu wanaotugeuka wakati fulani na tunakosa furaha. Ili uwe na rafiki ambaye ni furaha yako, ili uwe na rafiki ambaye ni wa faida kwako, uwe umemuomba kutoka kwa Bwana. Lakini pia usijifanyie marafiki wengi sana. Nimekuambia sheria hii ni ya muhimu kukumbuka kwamba kuwa na urafiki na mtu ni uchaguzi, lakini kuwapenda watu ni amri ya mbinguni tena yenye ahadi. Ndipo akasema katika kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii ya kumpenda mtu ni sheria yenye ahadi, ni amri kutoka kwa Bwana, tena ni miongoni mwa amri kuu mbili. Ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako, lakini ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Sasa katika kupenda, hii ni amri ya mbinguni ya kwamba mtu yeyote ambaye unakutana naye, ambaye ni jirani yako, ambaye unakuwa naye katika ujirani, iwe ni kwenye basi, iwe ni ofisini, iwe ni jirani yako kwenye nyumba jirani, iwe ni jirani yako pahali popote, yule ambaye anafanyika kuwa karibu nawe kwa wakati huo, kwa eneo husika, huyo anapaswa kupendwa. Huyo ni mtu wa kupendwa, hata kama wengine hawampendi, hata kama ana vitu visivyopendeka. Tunapaswa kuwapenda watu hata wasiobebeka na kuwabeba. Lakini kuwa na urafiki na mtu ni swala la uchaguzi. Na hapa ni kuweke sawa, unaweza kuchagua kuwa na aina ya rafiki, lakini unaweza kumpenda mtu yeyote. Mpende yeyote, maana hii ni amri ya mbinguni. Lakini unapofika saa ya kuchagua rafiki ambaye unataka kutembea naye, ambaye utashiriki naye maombi, ambaye utakuwa naye katika kushauriana, hakikisha kwamba umeomba kwa Bwana kumpata mtu ambaye mnaendana, mnaweza kuenda pamoja katika safari ya maisha. Na huyo anaweza kuwa ni zaidi ya rafiki ambaye ni mume na mke, anaweza kuwa ni rafiki zaidi ya ndugu. Ndugu anaweza asiwe rafiki, lakini ukimuomba Bwana akupatie marafiki, anaweza kuwa ndugu akawa rafiki, au mtu mliyekutana katika maisha fulani fulani na akawa mtu wa faida na manufaa kwako. Ndiyo, lakini sasa tunaenda katika hotuba hii ambayo inatuambia dawa ya adui. Na pia lazima ifahamike kwamba adui anaweza kuwa yule ambaye alikuwa mtu wa karibu sana. Huyo anaweza kuwa adui, mtu uliyemzoea, mtu ambaye alikuwa karibu nawe, mtu anayekufahamu sana, anaweza kuwa adui. Na hili limewachanganya wengi. Mtu aliyekuwa wa karibu sana, mtu anayefahamu familia yako, mtu anayemfahamu mume wako, mtu anayemfahamu mke wako, mtu anayefahamu wazazi wako, mtu anayejua hali yako ya uchumi, mtu anayejua siri zako za ndani, anageuka na kuwa adui. Hili limewachanganya wengi, hili limewarudisha watu wengi nyuma, hata kwenye imani limewarudisha watu wengi nyuma, hata kwenye maendeleo limewarudisha watu nyuma. Wengine wamechagua kutembea peke yao, hawataki tena kuwa na watu wa karibu, maana waliowadhani kuwa wa karibu ndio ambao wamepoteza mwelekeo wa maisha yao. Kipengele cha kwanza tulikuwa tunaangalia kwamba urafiki ni kitu chema, na hata Yesu Kristo alifanya urafiki, na hivyo tukaona kwamba rafiki ni mtu ambaye unamchagua kwa maombi mengi, kwa mapendekezo ya muda mrefu, kwamba huyu atafaa kutembea nami katika barabara ya maisha. Na huyu anaweza kuwa rafiki mume, au rafiki akawa ni mke, au mtu fulani ambaye nimesema anaweza kuwa ndugu, au yeyote ambaye umekutana naye kwenye maisha mkashiriki vipindi na ukaona kwamba ni mtu mwema afaaye kutembea nawe katika barabara ya maisha. Lakini sasa upande mwingine wa shilingi ni huu ambao mtu ambaye unaweza ukawa umemfanya kuwa wa karibu, mtu ambaye hata anaweza sio tu kwamba ni rafiki, lakini anakufahamu aidha kwa undani au kwa juu juu, huyu anaweza kugeuka na kuwa adui. Kuna mtu ananiambia, mtumishi wa Mungu, mchungaji Lubua, mimi nimeshuhudia ya kwamba watu wa karibu, watu niliowazoea, watu niliowapa nafasi, watu ambao niliwapa siri zangu, Watu ambao niliwaamini, wengine ni wachungaji, wengine ni washiriki, wengine ni viongozi wa kanisa ambao niliwaamini, lakini leo wamenigeuka, leo wananisema, leo wananisimanga. Na hapa leo linakuja somo makini sana, dawa ya adui. Yaani mtu ambaye ulikuwa unajua ni rafiki, kumbe leo ni adui. Au mtu ambaye tangu amekufahamu ametokea tu kukuchukia. Na kuna watu ambao wana shida sana, anakuambia mimi mtu mweusi simpendi, na kwa hiyo kila mtu mweusi kwake ni adui. Kuna watu wengine wana mambo ya ajabu, watu wafupi wote yeye hana muda nao. Na kuna mwingine ana uadui wa kikabila, anasema mimi kabila fulani, yani mtu wa kabila fulani siwezi kuwa rafiki naye. Na mtoto wake akija akisema baba, nataka kuolewa na mtu huyo ni wa kabila fulani, anasema hilo sio kabila la kuolewa. Kuna watu wameweka uadui wa kimasomo. Mtu ambaye amesoma kwa elimu fulani, huyo sina uhusiano naye, hafai kuwa mtu wa karibu. Wengine wameweka uadui wa kiimani, mtu wa imani fulani, huyo ni adui, hawezi kuwa naye. Mtu mwingine ameweka matabaka ya uadui ambao ni uadui wa ajabu sana. Mtu anayevaa hivi, huyo ni adui. Kuna watu wanaweza wakakuchukia bila sababu za msingi, lakini kuna wengine wamechukizwa yumkini kwa sababu za msingi za kibinadamu ambazo zaweza kujitokeza, ambazo zipo tu kibinadamu. Mtu anakuchukia kwa sababu fulani fulani. Au kuna mtu ambaye pia ananiambia, mchungaji, ni kweli wengine wamenichukia bila sababu, wengine wamenichukia kwa sababu, lakini niko hapa kukuambia zipo dawa, ipo dawa ya adui. Na ili twende kufika katika kimo au tufike kwenye kiini cha dawa ya adui, natamani tusome kisa hiki na utanifuatilia kwa umakini tunapojifunza katika neno hili la matumaini. Na ikiwa yuko ambaye unaona anahitajika kusikiliza hotuba hii ili azidi kubarikiwa, usisite kumpigia simu, bado niko nawe na tutabarikiwa katika siku ya leo. Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia ile fungu la 7, kuanzia fungu la 8, samahani msikilizaji na mtazamaji. Wafalme wa Pili 6 mstari ule wa 8. Neno la Bwana linasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Fungu la 9. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakakoshukia Washami. Fungu la 10. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipomwambia yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Fungu la 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? 12. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno yote uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Fungu la 13. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothani. Fungu la 14. Kwa hiyo jeshi kubwa wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? 16. Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nao ni wengi kuliko walio pamoja nasi. Fungu la 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Mfungue macho yake mtumishi naye inaendelea akasema, Na akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. 18. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akisema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Fungu la 19. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. 20. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafungua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Mstari wa 21. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? 22. Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. 23. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki ambacho katika hubiri hili leo tuna kichwa kinachosema nguvu au dawa ya adui. Dawa ya adui. Wewe ambaye umekuwa ukisema wako watu wasionipenda kazini, wako watu wasionipenda ofisini kwangu kule, wako watu wasionipenda kanisani, wako watu wasionipenda msikitini, wako watu wasionipenda shuleni, wako watu wasionipenda katika ujirani, kuna majirani wasionipenda, kuna ndugu wasionipenda, kuna watu waliokuwa karibu nami, lakini nashangaa siku hizi hawanipendi. Watu wanaolalamika kutopendwa, yawezekana miongoni mwao ni wewe pamoja na mimi. Lakini katika ulimwengu wa maadui ambao wanaongezeka kila siku, ambao wanakuja kwetu kila siku, mtu tu fulani ambaye alikuwa ni mwema unashangaa anakuwa adui yako. Lakini pia mtu ambaye tangu alipokuona amekuwa adui yako, na unalalamika, unasema, mtumishi, mchungaji, mimi sipendeki, mimi sipendwi, na nimekuwa na maadui, na pambana waishi, lakini maadui hawaishi. Adui yetu mkubwa amekuwa shetani, na huyu shetani anatumia watu, na huyu shetani amewafanya wengi wamekuwa wakifarakana nasi. Na huenda naongea na mtu ambaye ananiambia, mchungaji Lubua, mimi nina maadui, mimi nina watu ambao wananichukia pasi na sababu, na wengine wananichukia kwa sababu zisizo za msingi, wengine wananichukia hata mimi kwa kusingiziwa, na nina watu ambao wao wamekuwa maadui. Kaa chonjo, isikilize dawa ya adui. Katika sehemu ya kwanza nimekueleza umuhimu wa marafiki, na hata hivyo nataka nikwambie marafiki ni watu wema, na kwa hiyo huwezi ukaishi peke yako, ni muhimu kuwa na marafiki. Lakini kipande hiki cha pili tunaendelea na somo hili la neno la matumaini, ninapotaka kusema nawe juu ya dawa ya adui. Kama kuna marafiki, lakini upande mwingine kuna maadui. Kama kuna watu wanatupenda, upande mwingine kuna watu wanatuchukia. Kama kuna watu ambao wako karibu nasi, kuna watu wanaojiweka mbali nasi. Hivi sasa, mpendwa msikilizaji, nipo pamoja nawe sambamba kukuonyesha dawa ambayo hii ukishaijua adui hata kusumbua tena. Iko dawa ambayo ukishaijua hakuna mtu wa kukufanyia lolote, hakuna figisu tena. Ukisikia kwamba mtu fulani ni adui yako, utafurahi na kushangilia baada ya kuijua dawa ya adui. Ikiwa ni shauku yako, Kama ambavyo nami katika kusoma kisa hiki imekuwa shauku yangu kujua, natamani twende kujifunza mambo yafuatayo katika somo la dawa ya adui. Jambo la kwanza la kujifunza kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 24. Kuna mambo ya kujifunza. Mambo haya ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza kujifunza katika kisa hiki, Biblia imeanza kusema palikuwa na vita kati ya Israeli na Sham. Palikuwa na vita kati ya Israeli na Sham. Vita. Neno vita linaweza pia kutumika kama neno malumbano au kutokuelewana au misigano au misuguano. Palikuwa na msuguano, palikuwa na kutokuelewana, palikuwa na vita baina ya jeshi la Israeli na jeshi la Washami. Vita. Pigia mstari neno vita. Na kuna mtu anaweza kuniambia hapa, mchungaji, ni nini tunataka kujifunza hapa? Vita, neno vita. Unajua kwenye maisha kuna vita, na inawezekana unapitia vita kwenye ndoa, inawezekana unapitia vita kwenye mahusiano, inawezekana unapitia vita kwenye ajira yako na bosi wako na wafanyakazi wenzako na wafanyakazi walio chini yako, kuna vita. Inawezekana kuna vita hata masomoni, wanafunzi wenzako wameweka vita. Inawezekana kuna vita katika biashara, wafanyabiashara wenzako wanaweka vita na wewe. Nazungumza ya kwamba Israeli na Sham walipikwa na vita. Na mimi pia huenda naongea na mtu ambaye amekuwa katika vita, vita baina yako na mtu mwingine ambayo inakuwepo na wewe uko tayari kupambana, lakini unamshangaa mtu anapambana nawe pasipo sababu yoyote, bila jambo lolote, hujafanya kosa lolote, lakini unashangaa unapigwa vita. Nataka nikwambie wewe sio wa kwanza kupigwa vita. Nataka nikwambie vita haijaanzia kwako. Nataka nikwambie vita imewahi kutokea hata baina ya shetani akiwa kule mbinguni akipigana vita na jeshi la Bwana. Na vita hiyo ikaendelea, lakini shetani akashindwa, akapigwa na kuja duniani. Vita ipo. Vita ipo. Na inawezekana naongea na mtu ambaye anapitia vita. Inawezekana naongea na mtu ambaye yuko kwenye msimu wa vita. Nami naongea nawe katika vita ulionayo. Usiogope, maana Mungu wetu akiwa mbinguni alianzishiwa vita, pakaanza vita baina ya malaika wa nuru na malaika waliokosa, baina ya jeshi la Mungu na jeshi la uasi. Vita. Kwa hiyo kama vita iliwahi kuanzia mbinguni, wewe sio wa kwanza kupitia vita unayopitia. Hiyo vita unayopitia inatakiwa ujue jambo hili: mshindi wa vita yako ni Bwana. Na haipaswi kupigana vita yoyote ile maishani peke yetu. Ni lazima tumruhusu Mungu apigane vita badala yetu. Ni lazima tumruhusu Mungu apigane vita badala yetu, maana vita si yetu, vita ni ya Bwana. Mahali fulani Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, anasema ya kwamba nitakupigania. Israeli pia walipokuwa katika vita ambayo ilikuwa inawashinda, wakiwa wanataka kuvuka bahari, nyuma jeshi linakuja, kulia mlima, kushoto mlima, wakawa na hofu kwamba majeshi haya yenye silaha kali yatawapiga kwenye vita. Lakini Musa akaambiwa na Bwana, waambie Israeli wanyamaze kimya, wanyamaze kimya. Kuna wakati kwenye vita inakutaka kunyamaza kimya. Vita ya maneno, mtu anakunyanyulia maneno, anatuma message, anakuandama kwenye status yake muda wote, anakuandama wewe, akikutumia message za vita ya maneno, akikaa kwenye vikao vita ya maneno, akikutana nawe vita ya maneno. Wakati mwingine katika vita, katika figisu, katika uadui, katika vita iliyopo, kama ilivyokuwa kwa Shamu na Israeli, vita, sisi tunamjua Bwana, tunapata dawa ya kwanza ya adui, ya kwamba wakati mwingine kwenye vita imetupasa kujua siri ya ushindi si sisi kupambana nao, ni kumwacha Bwana apambane na maadui zetu.
Adui yako, ukiona mtu anakuchukia, mtu anakutenga, mtu anakusimanga, hata wakati mwingine anakuchekea kinafiki, hata wakati mwingine anakuonyesha furaha kinafiki, lakini ni mtu mbaya. Usisumbuke kuchimbua uadui huo, kuchimbua ni nani asiyekupenda, ni nani anayekupenda. Wapenda watu wote, chagua marafiki wa kutembea nao. Katikati ya marafiki akitokea adui, usipambane naye. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Sasa hawa ambao walikuwa ni Israeli na Shamu wanapitia vita, Mungu akaamua kumtumia Elisha, nabii Elisha ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu, awe sababu ya kulipigania taifa la Israeli. Israeli wanataka kupigana na Shamu, na Shamu ni watu wenye mbinu za vita. Mungu akaona amtumie nabii Elisha awe sababu ya ushindi au sababu ya kuwakwepesha Israeli, taifa lake takatifu, wasiingie katika kushindwa. Ndiyo maana nikakwambia ya kwamba lazima uwe mtu wa Mungu kweli kweli, maana duniani wako watu wema na watu wabaya. Duniani kuna nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Hivyo tuko kwenye vita ya wema na ubaya. Hivyo tuko katika uadui wa watu ambao wana mapenzi na Mungu na wengine wana mapenzi ya shetani. Na katika kuwa na mapenzi yao na shetani, wanaweza wakati fulani wakatufanyia vibaya. Hii ni nini ambayo nataka kusema? Wakati ambapo tunaishi ulimwengu ambao kuna uadui wa wazi kati ya watu wa Mungu na watu wa shetani, kati ya wema na ubaya, kati ya wanaokupenda na wasiokupenda. Saa imefika Elisha ambaye alisimamishwa akawa mtetezi, akawa mtu au sababu ya kukomesha vita. Mtu wa Mungu Elisha aliyesimama na kutetea vita ili Israeli wasije wakapigwa. Ni lazima tujue kwamba yuko Elisha wa kina Elisha wote. Yesu Kristo aliyesimama msalabani akatangaza amani, akatangaza msamaha, akatangaza ushindi, yuko katikati ya vita yako, vita yangu, na atasimama mpaka mwisho wa dahari. Baada ya kulijua hilo ya kwamba kwenye vita kuna mtu ambaye anapaswa kusimama, kwa Israeli na Shamu, Mungu alimsimamisha Elisha akawa kamanda, akawa nabii, mleta maneno ya matumaini, mtoboa siri, akawa anatoa siri za Sham ambazo anazipanga kwa uwezo wa Mungu ili Israeli wasije wakapigwa. Mungu alimtumia Elisha. Nadhani kwambie, Mungu anaweza kumtumia mtu akawa ushindi wako, akawa sababu ya kushinda kwako, lakini Mungu anaweza akatumia nguvu zake mwenyewe kupitia Yesu Kristo akaleta sababu za ushindi baina ya vita tulizo nazo. Ni jambo gani ambalo nataka tuondoke nalo hapa? Ya kwamba katika vita, vita si yetu, vita ni ya Bwana. Mkabidhi Bwana kila vita, mkabidhi Bwana kila uadui, mkabidhi Bwana kila kitu kinachozuka maishani mwako. Hii ni dawa ya kwanza ya adui. Adui yeye anapigana na wewe, anaenda kwa waganga, anasumbuka kutengeneza vikao vya figisu, anasumbuka kuleta hiki na kile. Adui anakutafutia hata wanaokupenda wakuchukie, lakini wewe wakati wa uadui kama huo, jiunge katika Bwana, piga magoti na kuomba, nyenyekea upate nguvu ya ushindi katika uadui ambao unazuka ofisini, uadui ambao unazuka kwenye ndoa yako, uadui ambao unazuka kwa ndugu zako, uadui ambao unazuka popote pale. Wewe jiunganishe na Mungu, atakuwa sababu ya ushindi dhidi ya uadui uliopo. Ndio katika saa hii pia, wakati ukiwa unaendelea kunifuatilia, Elisha akasimamishwa na Bwana. Wakati anatoa siri, Biblia inasema akampatia siri mfalme wa Israeli. Elisha akampatia siri mfalme wa Israeli, si mara moja wala si mara mbili. Elisha ali akijua kwamba amepata neema ya kujua siri za Shamu, neema itokayo kwa Bwana ambayo imeletwa kwake ili aliokoe taifa lake, ili alitetee taifa lake.
Kila alipojua mambo yanayojadiliwa yumkini na jeshi la vita la Sham, lakini alipojua mambo ambayo hata Bwana alikuwa anamruhusu kujua mambo ambayo mfalme wa Sham anayawaza kwenye chumba chake cha kulala. Ukisoma kisa hiki kitakuelekeza vizuri ambacho nimesema, msikilizaji na mtazamaji, ni Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8 mpaka mstari wa 24. Mungu akamwamini Elisha kumpa uwezo wa kung'amua siri za adui ambaye ni jeshi la Sham, ambaye anataka kupambana na taifa la Mungu la Israeli. Akawa anampa siri mfalme. Mfalme wa Israeli akazisikiliza, maana alijua nabii Elisha ametumwa na Bwana, anatumiwa na Bwana. Akaheshimu, akiambia usipite hapa, hapiti. Na kweli ile njia angalikataa na kupita, angepigwa na adui. Mungu aliyemsimamisha Elisha awe sababu ya kutoboa namna ya kuvuka katikati ya uadui na uhasama wa jeshi la Sham, ndiye Mungu ambaye anaweza kumtumia yeyote katika maisha yako utakapokuwa katika kuomba, ambaye anaweza kusimama kuwa mtetezi wako. Na kama atamtumia mwanadamu, ataituma nguvu yake yeye mwenyewe, atatumia mamlaka yake yeye mwenyewe, maana Mungu hazuiriki, Mungu hachunguziki, na katika uwezo wake yeye ndiye anayejua atafanya nini, atatumia njia gani, atatumia mamlaka gani katika uwepo wa maadui ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo kitu kingine hapa, vita ipo ni kweli, uadui upo ni kweli, kama ambavyo tumezungumza na kuona kwa umakini kwamba unaweza kuwa na maadui kwa sababu za kweli na zisizo za kweli. Unaweza kuwa na maadui kwa sababu ya maisha tu ambayo uko nayo. Na sasa wewe si mtu wa kupambana na adui. Mungu ndiye anayeweza kupigana. Usipigane vita hiyo mwenyewe. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Mfalme akaokolewa mara nyingi. Biblia imesema si mara mbili wala mara tatu. Sasa wakati mfalme adui wa Shamu amejua kwamba huyu mtu anaokolewa na kuna mtu huenda anatoa siri, akaitisha kikao, akawaambia, naomba leo mniambie ni nani anayempa siri huyu mtumishi wa Mungu, mfalme wa Israeli? Ni nani anayempa siri zangu? Mbona kila njia tunayopanga tukifika tunakuta majeshi ya Israeli yamejipanga? Mbona tunashindwa kupata target? Mbona kila tunachopanga kinavurugika, siri zinafichuka? Ni nani? Mmoja katika kikao akamwambia mfalme, wala sio sisi tunaofanya hayo, lakini Mungu mwenyewe hufanya hivyo kupitia Elisha. Yuko nabii wa Bwana pale. Elisha ndiye ambaye anatoa siri. Elisha ndiye anayefunua mambo. Elisha alipotambulika kwa mfalme wa Sham, mfalme akakasirika. Mfalme akakasirika. Biblia inasema akaghadhabika sana, maana amejua mtu ambaye anatoa siri. Sasa mfalme wa Shamu akajua dawa ni kumuondoa na huyu Elisha ili wakome kupata siri za jeshi letu, wakome kujua mambo tunayopanga. Wakasema nitafutieni. Wakajua kwamba anakaa Dothani, katika kilima cha Dothani. Wakatuma jeshi, akatuma jeshi liende kumleta Elisha. Kumbe Elisha ni mtu wa Mungu, mtu wa maombi, mtu aliyejiungamanisha na Mungu, asiyetishwa na uadui, asiyetishwa na uadui. Tutawaogopa maadui ikiwa hatujajiungamanisha na Mungu. Na najua hubiri hili linaenda moja kwa moja katika maisha yako, ya kwamba mimi ndugu zangu ni maadui, mashemeji zangu ni waadui, mkwe wangu ni adui, mtu fulani ni adui, bosi wangu hatuelewani, kuna wafanyakazi hatuelewani, mimi na uadui na watu fulani. Nataka nikuambie jambo kubwa la pekee ambalo nakutia moyo kwalo. Dawa ya kwanza, vita si yako, vita ni ya Bwana. Mwachie Mungu akupiganie juu ya uadui huo. Lakini jambo la pili, uwe mtu wa maombi. Elisha katika wingi wa maombi aliyokuwa nayo, Mungu alimpa uwezo wa kupata siri, wa kupata hekima ya kuishi na maadui hawa. Jeshi la Sham ambao wanakuja kushambulia jeshi la Israeli, Elisha katika maombi mengi na muungamaniko wake na Mungu aliweza kumsaidia mfalme wake wa Israeli kupambana na uadui uliopo kati ya Israeli na Sham. Katika maombi kuna dawa.
Kuna uwezo, kuna siri, kuna hekima, kuna namna njema ya kuweza kuishi na adui. Hiyo ni siri namba 2, kujiungamanisha na Mungu. Ambao siri ya kwanza ni kumwachia Bwana apigane vita hiyo. Wewe usijiingize katika vita ya uadui wewe na mtu fulani. Wewe endelea kutekeleza amri ile, kumpenda yeyote hata asiyekupenda, mpende yeyote hata asiyekukubali, mpende yeyote hata anayekukataa, mpende yeyote hata anayekunyanyasa, mpende. Maana Ukristo wetu unapimwa katika kupenda wasiopendeka. Ndio tunapoendelea na somo hili, inawezekana linakuja na kuingia katika kiini cha moyo wako. Lakini mpendwa msikilizaji, Elisha akiwa amesimama katika nafasi yake, wamepanga kumuua, wamepanga kumuua. Ndipo wakaja katika mlima wa Dothan. Usiku mzima wamezingira. Elisha amelala, maadui wako nje wamezingira. Unawezekana ukiwa umelala, wewe umetulia zako, huna hili wala lile, kumbe umepangiwa njama mbaya kwenye kazi yako, mbaya na ndugu zako. Hata Yusufu alitengenezewa uadui pasipo sababu, wala hakuwa amewatenda vibaya ndugu zake, lakini wakamwandalia kikao cha figisu za kumharibia future yake, kumharibia kesho yake. Wengine wakasema tumuue, tumuweke kwenye pipa, kwenye birika. Wengine wakatoa maamuzi sasa ya mwisho, auzwe. Inawezekana ukakaliwa vikao vya uadui ambao wewe huna sababu yoyote, ni watu tu wamechunuku, wameshindwa kuvumilia kukuona ukiendelea mbele, wameshindwa kuvumilia kuona ndoto zako zenye matumaini. Wala usitishwe na hao maadui. Wewe nyamaza kimya, keep focus, endelea kutazama mbele. Wapende bila wao kukupenda, wapende. Na Yusufu aliwabebea chakula watu ambao wanajua hawampendi, akawapelekea chakula, akaenda kwao porini, wao wakiwa na wazo baya, lakini Yusufu anawapenda. Usimchukie mtu hata kama anakuchukia. Mpendwa msikilizaji, hubiri linapoendelea kupasua nyama na mifupa, maana ndiko penye kiini. Wakristo wengi leo, wanadamu wengi leo wanaishi na vitu moyoni, watu moyoni wanatembea na hofu ya maadui, wanatembea na mawazo ya kuchukiwa, wanatembea na nguvu ya uadui. Lakini niko hapa kukuambia dawa ya adui ni kutomchukia, kumpenda. Lakini tu sio kumpenda, kumwachia Bwana apigane vita yako. Sio tu kumwachia Bwana apigane vita yako, lakini dawa ya adui ni wewe kujiungamanisha na Mungu. Roho wa Mungu, uwezo wa Mungu utakupa hekima ya namna ya kukwepa mishale yote ya mwovu shetani, ambayo inaweza kutoka kwa shetani mwenyewe au watu wanaotumiwa na shetani, yumkini watu wa karibu pia. Lakini ndio katika saa hii ya neno hili la nguvu, katika usiku wa utulivu ambao wewe mwenyewe umetulia, na ninaendelea kukupatia dawa ya adui. Elisha akaambiwa na Gehazi. Gehazi anatetemeka sana. Gehazi anatetemeka sana. Oh Bwana wangu, oh Bwana wangu, maadui wako nje, wamepamba, wamekaa na mafarasi yao, mapanga yao, wako tayari kishari, wametuzunguka. Tufanyeje Bwana wangu? Akaambiwa na Elisha, usiogope. Nami nataka nikuambie mimi mtumishi wa Bwana, ninakuambia wewe kama Gehazi alivyoambiwa, usiogope. Unaniambia mtumishi, kuna vita kwenye mahusiano yangu. Wako akina mama wanatengeneza vita, hata ndugu zangu wanapiga vita mahusiano yangu. Iko vita kazini, watu niliokuwa nawategemea leo wanapiga vita kazi yangu. Iko vita, vita, vita ya kimasomo. Kuna walimu wamenigeuka, wanapiga vita, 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 na unapitia msimu wa vita. Nataka nikuambie kama Gehazi alivyoambiwa na Elisha ya kwamba Gehazi, Gehazi, usiogope hao maadui, usiwaogope. Na kuhakikishia Gehazi ya kwamba walio upande wao ni wachache mno kuliko walio upande wetu. Hayo ni maneno ya matumaini. Nami nataka nikuambie baba, nataka nikuambie mama, nataka nikuambie dada na kaka, nataka nikuambie mzee, nataka nikuambie hao maadui ambao wametengeneza vita, sababu za mirasi, sababu za viwanja, sababu za mali, sababu za ukabila, sababu za cheo, sababu zozote zile ambazo zimeibua uadui wako wewe na watu fulani na mtu fulani, usiziogope.
Wewe tenda wema bila kukoma, tenda wema, usiwaogope. Walio upande wao ni wachache, lakini walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Ni nani hao? Malaika wa Bwana. Mungu pamoja nasi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hata kwenye wimbi la uadui tuliokuwa tunapitia, ambao tunapitia na watu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Nataka nikuambie, dhoruba yoyote inayosababishwa kwenye maisha yako kwa ajili tu ya mtu fulani ambaye anazidi kukuchanganya, anazidi kukuharibia furaha, maadui ambao wamekuja tu pasi na sababu yoyote, wewe usiogope. Kuna Emmanuel, Mungu pamoja nasi, the Lord with us. Hilo ndilo tumaini la watakatifu, ya kwamba hata kama kuna uadui, hata kama kuna figisu, hata kama kuna vitu hivi na vile, hatuogopi, hatutishwi. Maana yake ni nini? Tuna uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu aliyepigania uadui wa Farao na Israeli, Mungu aliyepigania uadui wa ndugu za Yusufu na Yusufu, Mungu aliyepigania uadui wa Esther, wa maadui wa Wayahudi kipindi cha Esther, akawapigania wale. Mungu ambaye anapigana na majeshi kadhaa yaliyokuwa na uadui na taifa takatifu la Mungu, ndiye Mungu ambaye uadui ulioanzishwa kwako na figisu zote, he is there, yuko pale kupambania beto, vita unayopitia. Pendo msikilizaji, neno hili nalikutie nguvu ya kwamba iko dawa ya adui, na dawa hii ya adui ni Yesu Kristo aliyesamehe hata maadui ambao walimkera na kumkwaza. Hii dawa ya adui amewahi kuitumia. Msamaha ni moja ya dawa ya uadui. Aliwahi kutumia Stefano baada ya kuwa anakaribia kukata roho, akasema, Bwana wasamehe hawa, maana hawajui walitendalo. Tutajadili dawa hii kwa dakika chache. Msamaha ni moja ya dawa kubwa ya kumaliza uadui. Uadui pia hii ni dawa ya msingi ya kumaliza uadui, kuwasamehe watu. Stefano anapigwa, anaenda kufa, anakaribia kutoa uhai, badala ya kuwatamkia mabaya anatamka msamaha. Yesu Kristo akiwa msalabani, badala ya kuwatamkia vibaya, akiwa anakaribia kufa, anatoa damu na maji vinamtoka, akasema, Baba wasamehe hawa, maana wajua walitendao. Hawa ambao ni kina Yusufu. Yusufu anawaita ndugu zake akiwa katika hali ya mwisho kabisa, amekaa nao, anawaambia msiogope, ninyi mlifanya mabaya mkidhani kwamba haya yataniangamiza, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Ndio wakati Stefano ameweza kusamehe watu waliompiga mawe, naam, katika hatua ya kufa, hawa ambao wamesamehewa na Yusufu ndugu zake kabisa, na anawatangazia msamaha, anawapa na amani, anawapa mali, anawapa ardhi, anawapa mifugo, anawapa kila kitu na haki yote ya kuwa na furaha. Hawa ambao Yesu Kristo anawasamehe msalabani ni wanadamu waliowakwaza. Yesu alikwazwa na wanadamu, Yusufu alikwazwa na wanadamu, ndio Stefano aliuliwa na wanadamu, lakini hawa wote walitoa msamaha. Iko dawa nyingine ngumu lakini nyepesi katika Kristo, kutangaza msamaha licha ya wingi wa maumivu. Je, si Stefano aliyepigwa atakufa? Je, si Yesu aliyepigwa atakufa? Je, si Yusufu aliyetelekezwa zaidi ya miaka 23 akiwa na miaka 17 mpaka akiwa na miaka 40 na 40 kuendelea, ndipo anakutana na ndugu aliyomfanya akaenda mbali, akapitia dhoruba, akapitia hitilafu za maisha, akatengwa na wazazi wake. Leo anakaa meza moja nao, anawapa mali, anawatangazia msamaha. Iko nguvu ya ushindi kumsamehe asiyesameheka, kuwatangazia msamaha maadui. Hiyo nayo ni dawa ya adui. Agano Jipya, ukisoma vitabu vya Mathayo, Luka na Yohana, vinatoa dawa ya adui, ya kwamba adui yako umpe chakula, akiwa na njaa umpe chakula, akiwa na kiu umpe maji. Ndipo Elisha anatimiza agizo hili yeye mwenyewe katika maisha yake anatimiza agizo hili, na ninataka tuone uwezo wa Bwana katika kutimiza ahadi hii ambayo amesema adui akiwa na njaa Mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Ndipo ile fungu la 21, naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewakamata kwa upanga, umewapiga kwa upanga wako mwenyewe na kwa uta wako? Waweka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. 23, basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena Israeli. Haleluya, haleluya! Dawa ya adui. Sasa Elisha ameweka hali ya wao kupigwa upofu, wakapigwa upofu, wakapigwa upofu, wakapigwa upofu, wakapigwa upofu, wakawa wanapigwa upofu, wanapigwa upofu. Na Bwana aliporuhusu wakapigwa upofu wakiwa hawaoni. Bwana alipokuwa amejibu ombi hili, wakachukuliwa, wakabebwa, wakapelekwa mpaka kule katika mahali pa pekee sana palipoitwa Samaria, kutoka Dothani mpaka Samaria. Akawapeleka, akamwambia mfalme, hawa hapa. Wakajua kwamba hili ndilo jeshi la Shamu. Mfalme akawa na hasira, anatamani tukupokea tamko kwa aliyewaleta ambaye ni Elisha, ya kwamba je, niwapige? Je, niwapige? Akaambiwa usiwapige, akaambiwa usiwapige. Akaambiwa ungetaka kuwapiga watu ambao umewakamata kwa upanga na uta wako? Elisha anatoa suluhisho, wape chakula na maji. Mfalme akatekeleza, akawapa chakula na maji tele, wakala, wakanywa, wakasindikizwa, wakatolewa nje ya geti la Israeli. Biblia inasema end of battle, mwisho wa vita, mwisho wa uadui. Hao hawakuja tena katika nchi ya Israeli. Vita ya Sham na Israeli ilikoma kwa kuwapa chakula na maji. Mtendee wema adui yako, mpende asiyekupenda, mletee na kumtendea wema asiyekutendea wema. Hii ndiyo nguvu na dawa ya adui. Vita ya Sham na Israeli haikumalizwa na kupigana, haikumalizwa na wingi wa silaha, haikuondolewa na kitu kingine chote. Ni katika ile namna ya uwezo wa Mungu, uwezo wa Roho ambayo ilimpelekea huyu Mungu wetu aliyemwezesha Elisha kuwa na hekima ya kuwakamata maadui ana kwa ana na kuwasamehe na kuwapa chakula na kuwapa maji, wakanywa, wakaondoka kwa furaha, wakaondoka wakiwa wamejaa furaha yenye hofu kwamba je, leo tungekufa, mbona tumesamehewa? Ndipo walipofika, yumkini huenda neno ila halijaandikwa, lakini napiga picha ya kwamba huenda walipofika wakamwambia mfalme wa Sham, hao watu sio wa kupigana nao, wametukamata, tulipigwa upofu, tukapelekwa hadi Samaria, ndipo tukaona, tukapewa chakula, tukapewa maji, tukasindikizwa mpaka nje ya geti, tukaambiwa twende kwa amani. Hao sio watu wa kupigana nao. Nataka nikuambie, hakuna kitu kitakachompa hofu adui yako kama akijua kwamba unajua ubaya wake na umeweza kudhihirisha kwamba unajua, lakini unatangaza msamaha. Ndugu za mme wako, ndugu za mke wako, marafiki kazini mnaofanya kazi kwa levo moja, wewe kama bosi wale walio chini yako, ndio wewe kama mwanafunzi kwa mwalimu wako, wewe kama mwalimu kwa wanafunzi wako, ndio wewe kama boyfriend kwa girlfriend wako, wewe kama rafiki kwa rafiki yako, wewe kama mzazi kwa watoto, wewe nyinyi kama watoto kwa mzazi wenu, mtakapojua ya kwamba hii ni dawa ya kweli ya adui, msamaha, msamaha wa kweli ambao unautangaza hata unapoona kweli nimetendewa vibaya, hata unapoona kweli huyu mtu alinifanyia mabaya, alitaka mabaya, lakini mimi natakiwa nitende mema, nimpe chakula akiwa na njaa, nimpe maji akiwa na kiu, na nimtendee vyema.
Vipi faili la mtu ambaye ni mbaya kwako litakapokuja mbele yako? Vipi uwezo wa kufanya chochote utakapoonekana katika kumfanyia mtu ambaye ni adui yako? Utafanya nini? Je, utamtendea vibaya au utamtendea vyema? Utamsamehe au utamtenda vibaya? Ipo nguvu na dawa. Israeli na Sham, vita yao ilikoma kwa Elisha kutoa hekima ya maji na chakula, na ndivyo vilivyomaliza vita. Msamaha ni mwisho wa vita. Kumsamehe asiyesameheka, kutangaza ushindi hata kabla vita haijaisha, na ushindi wenyewe ni kumpa hata adui yako ushindi. Na Biblia ilisema mtu akikukosa wewe ndiye wa kwenda kumwona na kumweleza alivyokukwaza na kumtangazia pia msamaha na kumtangazia kwamba tumalizane. Hii ni kanuni ngumu sana, inahitaji uwezo wa Mungu, inahitaji maombi mengi, kuongea tena wewe kumfuata aliyekukwaza na kumalizana naye na kuwa tayari kumaliza. Huo ndio Ukristo, hayo ndio maisha ya mwanadamu. Huyo ndiye msafiri wa kwenda mbinguni. Iwe ni Uislamu au Ukristo, unatoa dira ya kutangaza msamaha, ya kutangaza mwisho wa vita, hata katikati ya kuona kwamba vita ingali inaendelea. Tunapoenda kuomba, Elisha ni mfano wetu, anatoa msamaha tena kwa kutowafanya lolote maadui aliyowakamata mkononi mwake. Anawapa chakula, anawapa maji, anawasindikiza, wanatoka mpaka nje ya geti. Lakini kwa wema wake huu na nguvu yake hii, ndipo Elisha aliweza kumsamehe mtu ambaye alikuwa amepanga vibaya na kuleta shida katika ulimwengu. Lakini ndio katika kusamehe yuko Yusufu aliyesamehe, ndio alisamehe na kuwaweka ndugu zake mezani na kuwatangazia kwamba msiogope, mlitaka mabaya, lakini mimi najua Mungu aliyekusudia mabaya kuwa mema. Ndio Yesu aliyotangazia maadui msamaha katika msalaba, anaenda kufa, lakini kabla ya kifo, Baba wasamehe maana wajui walitendalo. Ndio ndugu msikilizaji, mtazamaji, Stefano aliyepigwa mawe alitangaza msamaha katikati ya mwisho wa vita. Iko dawa, dawa ya adui, na hii dawa moja ya dawa zote tulizojifunza, lakini mwisho, funga kazi ya dawa zote ni kutangaza msamaha, ni kutenda wema, hata pale ambapo aliyekutendea vibaya hakutarajia kupokea wema katikati ya ubaya aliyoutenda. Huo ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumjua Bwana wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Ni nini hii? Kujua Yesu alivyosamehe na sisi tuwe tayari kusamehe. Hebu basi mahali popote ulipo tuombe na uwe tayari kusonga mbele na maisha yako. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu uliyetukuka sana, Baba uliyemuweza, uliyetenda, unayetenda na utakayetenda. Ipo dawa ya adui ambayo tumejifunza kwa kina wakati huu. Ipo dawa ya adui ambayo inashuka maishani mwetu siku ya leo. Mimi mtumishi wako nimesema na watakatifu wako, mimi nisiyestahili, lakini Bwana umenifundisha neno hili, nami nimelileta kwa watu wako, limeenda pande nyingi ndani ya nchi hii na nje ya nchi ya Tanzania. Baba, ni kweli tuko kwenye ulimwengu wa uadui. Shetani amekuwa adui yetu. Shetani amepandikiza uadui hata katikati ya familia. Watoto waliozaliwa damu moja hawapatani tena. Ndio marafiki waliotoka mbali leo wamesalitiana. Ndio mume na mke walioapa leo kila mmoja ni adui wa mwenzake, ameanzisha mashtaka mahakamani. Uadui unaendelea kila siku inavyozidi kusonga, uadui nao unasonga. Lakini mfalme wetu wa amani umetufundisha katika mwisho wa somo hili ya kwamba imetupasa kuwasamehe, maana hata wakati mwingine hawajui walitendalo. Sio wao watendao, ni shetani ndani yao. Sisi watu wa nuru ambao umetupatia nuru hata kusikia neno hili, utupe nguvu ya kwenda kuomba misamaha, kumalizana nao, hata kama wao ndio wanatukosea, tunyenyekee, maana ndio Ukristo wetu, ndio wokovu wetu ulipo. Baba, utusaidie. Mungu tuwezeshe. Ziko dawa hizi za adui, kama kukuacha wewe upigane vita yetu. Iko dawa ya adui kama kuwa mtu wa maombi na mtu wa neno lako, ndipo tutapata nguvu ya Roho ya kuishi ulimwengu wa uadui, lakini tukishinda. Ndivyo Bwana ninavyoombea kila mmoja akabarikiwe na somo hili, waponye wauguao, tangaza amani katika vita na malumbano, na hata usiku huu ukawe wa amani, ukarejesha urafiki na umoja kati ya mume na mke, watoto na wazazi, marafiki kwa marafiki, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Ondoka na somo hili kusaidie dawa ya adui, na kidonge cha mwisho cha dawa ya adui ni msamaha. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine tena, endelea kufuatilia vipindi hivi, utabarikiwa na Hope Channel Tanzania.